Samehe ni sisi wote, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu anafundisha, anasema tuombe Mungu msamaha atusamehe, including him. Hata yeye anaomba msamaha. Sasa utasema ana dhambi? Kwa hivyo akisema na utusamehe Mungu, hata yeye yuko ndani kwa wale wanaomba. Ama Yesu alikuwa haombi? Yesu alikuwa anaomba, na yeyote anayeomba ana dhambi. Kulingana na Biblia, yeyote anayeomba ana dhambi. Kwa sababu gani? 7:20 Mhubiri. Wacha kuniangalia, si yeye ndio amesema hivyo ndugu yangu Onyango. 7:20 Mhubiri.
Inasema
Mwanadamu ana dhambi.
7:20, kitabu ni cha Mhubiri.
Kama wewe ni mwanadamu ana dhambi, sasa utuambie Yesu si mwanadamu, alikuwa malaika?
Inasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
ambaye afanya mema asifanye dhambi.
ambaye anafanya tu mema. Mwanadamu, na Yesu ni mwanadamu. Timotheo kwanza 2:5. Kwa hivyo hakuna mwanadamu mwenye haki. Kwa hivyo Yesu hatakuwa mwenye haki. Sasa wewe, hiyo ni hoja kidogo. Leta hoja hapa tukufundishe Qur'ani na Biblia. Wapi Wakristo wanasema wataenda peponi kwa Biblia? Wapi Waislamu wanasema kwa Qur'ani wataenda peponi?
Inasema
Pole pole tu ndio.
kwa sababu Mungu ni umoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni umoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Tulia. Sasa Yesu ni mwanadamu. Kwa hivyo hata yeye hakuna haki mbele ya Mungu. Hakuna mwenye haki ana haki mbele ya Mungu. Hakuna. Mungu peke yake ndio haki. Mungu peke yake ndio mtakatifu. Haya, tuoneshe kwa Qur'ani sasa. Waislamu mtarudi uzima milele 40 40. Alafu ametoa 1971. Chap chap. 1971 kwanza. 1971 kwanza ile aliyetoa.
1971 Qur'ani inasema hivi,
Haina shida ndio. Pole pole tunafundishana tu.
inasema 1971 Qur'ani
Ndio.
inasema
19 sura, wewe unaelewa bwana, Suratul Maryam aya 71.
haya, inasema hivi mwalimu,
Ndio.
wala hakuna yoyote katika nyinyi
Katika nyinyi hakuna yeyote, wakasema hapo ni Waislamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Kuifikia sio kuingia. Kuna tofauti ya kufikia na kuingia. Umefikia gari, umeingia ndani ya gari? Haujaingia. Kwa hivyo wacha kudanganya Waislamu kama hujui Qur'an. Wewe thoma Biblia tu Qur'ani ndũngĩhotana nayo. Ni chakula ngumu. Ndũngĩhotana na Qur'an mũndũ wakwa. Reke twarie Gĩkũyũ tondũ we Mũgĩkũyũ mwega. Renda ũtuĩke Mũithĩramu. Kwanja wĩkĩre chakajo. Koguo era andũ ũhoro wa ma. Tiga kũhunjia ũhoro maheni. Tondũ he thikũ ici ahunjia matukire a maheni. Aingĩ mũno atukire ahunjia a maheni. Koguo rĩ, ndũkahenie andũ. Hera andũ ũhoro wa ma. Mũndũ ũrenda kũingĩra ndini yaku nĩ akũingĩra. Ũmere ũhoro wa ma. Tondũ ũthamaki ti waku, nĩ wa Ngai. Ũmere. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndamwĩtaga kwa Ũithĩramu. Ũithĩramu ti yakwa, nĩ ya Ngai. Ũrĩa ũrenda nĩ akũingĩra, ũrĩa ũtarenda nĩ aingĩra. Githĩ tiguo? No kũhenia andũ, ũrahenia andũ nĩkĩ mũndũ wakwa? Usidanganye. Don't deceive people. This is the word of God we are reading, my friend. Soma hiyo mwalimu. Endelea na aya, endelea na hiyo aya. 70, 19, 71, 72.
Inasema 71
Yes. Hiyo endelea mpaka 72. Sasa usikie 72 hapo inasemaje. Chap chap. Time na hiyo.
72 inasema hivi, kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu
Tutawaokoa baada ya kufikia karibu, sio kuingia ndani. Mungu atawaokoa. Kina nani? Wamchao Mungu. Maliza.
na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Kwa hivyo wale wanaopiga magoti ndio watakuwa huko, sio Waislamu. Na kina nani? 1968. Angalia wanaopiga magoti.
1968.
Waislamu hawapigagi magoti wakafunga macho wakasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Sikia wanaopiga magoti.
Basi naapa kwa Mola wako kwa yakini,
Kama unajua Qurani, kama teach me. Soma hiyo aya, endelea.
tutawakusanya wao pamoja na mashetani,
Mungu anasema atawakusanya waliokataa yeye pamoja na mashetani, grupu moja wote.
kisha tutawahudhurisha pembezoni mwa Jahannam,
Atawaingisha katika pembe za jehanamu wote,
wapige magoti hapo.
wapiga magoti hapo. Na Wakristo wanafanyaga nini? Wanapiga magoti. Kwa hivyo Waislamu hawapiga magoti. Kwa hivyo wanaoingia pale motoni ni nani? Sio Waislamu. 40 40 Qur'an. Sikia pale Waislamu.
Inasema
Wewe unawadanganya, hautoi haya, unasema kwa midomo. You can say whatever you want, my friend. You can say whatever you want. Hiyo ni propaganda. Lakini andiko wapi inasema Waislamu? Unasoma andiko unaongeza Wakristo. Don't add your word in the Bible or in the Quran. Usiongeze Wakristo. Kama imeandikwa Wakristo, soma vile imeandikwa. Ndio.
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawasawa huo uovu, sawasawa huo uovu wake, na afanyaye wema Akiwa mwanaume au mwanamke,
Ndio. Sikia, hiyo ni Qur'ani uliuliza.
Naye ni Muislamu.
Nani?
Muislamu.
Wewe utatoa andiko la Mkristo. Hapa inasema ni Waislamu.
Basi hao wataingia peponi waruzukiwa humo bila hesabu.
Waislamu takbir. Aya iko wazi, lakini unawadanganya Wakristo wasijue. Kama ni aya inasema Waislamu wataingia peponi, ndio hiyo. Tunaomba aya kwenye Biblia, sio maneno yako. Kwa maneno yako utaweza kusema, lakini kwa Biblia ambayo inasema Wakristo wataingia peponi, si wewe useme, wacha Biblia iseme na Qur'an. Kwa hivyo tukimalizia, Wakristo hawaamini wataenda peponi. Wakristo wanasema watanyakuliwa, Yesu atakuja atawanyakua mbinguni. Mbinguni itaisha. Imalizia mwalimu, nikimalizia 39:68. Hawaendi peponi, wale wanaenda peponi na Waislamu. Wakristo wataenda mbinguni hapa mbinguni. Na siku ya mwisho hii mbingu itakuwa moshi. Sasa hebu niambie, wewe uko kwa mbinguni utabaki wa ogocinwo. Ogocinwo nawe. Matuine. Ithuĩ tũtirathi matuine, turathi uthamaki ti matuine haha. Matuine kuna watu wako saa hii, huwezi kusema na uthamaki. Yesu yuko huko, Enoko yuko huko, Idris yuko huko. Wako wengi, kina Enoko, kina nani. Kwa hivyo sisi tunazungumzia peponi. Peponi sio mbinguni hapa. Soma.
Inasema na litapigwa baragumu.
39 60 na ngapi kama sijakosea?
68.
67, 67.
Inasema
Nikimalizia 67 ndio. Sikia.
na hawakumheshimu Mwenyezi Mungu.
Wama qadarullaha haqa qadri.
Hawakumheshimu Mwenyezi Mungu heshima ipasayo.
Ndio.
Na siku ya Kiyama ardhi yote itakuwa mkononi mwake.
Ardhi itakunjwa. Mungu ni mkubwa, anasema hii ardhi yeye ndo aliumba na anakunja kwa mkono yake namna hii. Mara kana kaiwe. Kai ni munene. Kai ni munene. Allahu akbar. Ndio.
Inasema na inasema hivi, na hawakumheshimu Mwenyezi Mungu heshima ipasayo.
Ndio. Ndio.
Na siku ya Kiyama
Siku ya Kiyama, siku ya mwisho
ardhi itakuwa mikononi mwake Na mbingu zitakunjwa katika mkono wake wa kuume.
kabisa. Hata mbingu Mungu atakunja kwa mkono wake wa kuume. Sasa wewe unasema utakuwa mbingu. Na Biblia inasema 51:6 kitabu cha Isaya. Soma hiyo aya ya mwisho nikae chini.
21
6 itakuwa moshi. Sasa wewe ukienda Mkristo, wewe ukienda mbinguni hapa utashindwa, utachomwa, utashindwa. Utachomwa, lakini kuwa Muislamu ndio urithi uzima wa milele na Yesu. Yesu haendi mbinguni, anasema ataenda peponi. Ukisoma the book of Luke chapter 23 verse 37. Wakati alisulubiwa na wale wezi wawili, akaliambia yule mmoja alimtetea, alikuwa anaongea akasema utakuwa na mimi wapi? Peponi. Hakusema mbinguni. Soma.
Inasema
Hakuna aya kwenye Biblia inasema Wakristo wataingia peponi. Kama iko na hujia neke ya Islamu. Yake uma kwa Islamu tena ikekera dini kanitha. Ike hujiria kanitha ine neke detire ni aya tu mimi nangoja. Soma. Maliza.
Inueni macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Mbingu zitafanywa nini?
Zitatoweka kama moshi.
Ndugu yangu, kuja kwa Uislamu bwana, usikuwe moshi bwana. Kuja kwa Uislamu. Yesu peponi, Waislamu peponi. Wewe unaenda mbinguni, utaangushwa, utasikwa hivi, utaangushwa na utakuwa moshi. Kwa hivyo kuja kwa Uislamu ndio urithi uzima wa milele, kwa sababu huko hakuna uzima wa milele mpaka uwe Muislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Leo naona kuna wajomba. Hebu nione Wakristo kwa mikono juu. Ateremsha. Waislamu. Leo kidogo Abdarazaki naona kidogo leo angaa na afueni afueni. Kaa hapo karibu sana kiti hicho. Dakika za kwanza mwalimu. Nipe aya yangu moja kwenye Qur'ani tu alafu nimkaribishe mwalimu. Qur'ani 67:17 nimwamshe mwalimu tu. Amefundisha elimu nzuri kwamba hizi mbingu zitatolewa, zitakunjuliwa kama moshi, wale wanakwenda kule wataanguka pwa. Nipe ile andiko alafu nimwamshe mwalimu. Twende. 17.
17 Qur'ani inasema, Au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni?
Changamka, inasemaje? Asante. Kumbe Qur'ani inafunza Mungu pia anakaa mbinguni. Kwa hiyo mbingu zikitolewa pia Mungu atafanyaje?
Ataanguka.
Pwa! Mwalimu karibu dakika 10.
Haya. Kwanza mwalimu wa Kiislamu Naona umeweza kuweza kutumia ujanja ambaye unaweza, lakini ujanja wa nyani unaishia jangwani. Yaani kama kuna mahali umefika jangwani ni hapa. Sasa kwa maana, hebu nipe 18:17 kitabu cha Methali.
18 10
18:17 kitabu cha Methali.
Inasema 18:17 kitabu cha Methali inasema hivi mwalimu,
Ndio. Ehe. Ndio. Hebu mpe Onyango asome.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki machoni pake, lakini jirani yake na kumchunguza,
Ndio. Lakini huja kwa hivyo anaweza kuonekana ya kwamba ako na haki, lakini nimekuja nifanyeje?
umchunguze chunguze,
Kwanza, kitu ya kwanza umechunguza ya kwamba kumbe hata Mungu wake ako mbinguni, na amesema wale wanaenda mbinguni watafanyaje?
Wataanguka pwa mbinguni huko huko,
Na kumbe Mungu wako wapi? Kwa hivyo hata Mungu wako amengojea kufanyaje?
kuteremsha pwa chini.
Hiyo.
Ndio hiyo.
Alafu mwalimu wangu akaja akasema ya kwamba sisi tunasema ya kwamba hata mashetani walimuita Yesu mwana wa Mungu. Akawa anauliza hivi, unataka kuniambia hawa mashetani kwa maana walisema Yesu ni mwana wa Mungu wataingia kwenye uzima? Marko 3:11.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ni mwana wa Mungu.
Ehe. Twende. Ehe. Ndiyo.
Akawakataza sana wasimdhihirishe
Kwa hivyo Yesu alikataa kuitwa mwana wa Mungu na nani?
mapepo.
Kwa hivyo mapepo Yesu aliwakataza wasimuite nani?
Mwana wa Mungu,
Lakini wanadamu hawa wamekubaliwa wamuite nani?
mwana wa Mungu.
Lakini mapepo wamefanywaje?
Wamekatazwa,
Kwa hivyo mapepo hawezi kuona nini?
hawawezi kuona uzima.
Sasa tuulize, mapepo hao wakati mlipotoka kwa Yesu mumekatazwa, mlienda wapi? Qur'ani 72:1-3.
Inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini
Ehe, ndio. Nini? Kundi moja la majini. Ndio. Ndio. Safi. Kwa hivyo majini wakaamini nini?
Qur'ani, wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Tupe habari. Maliza.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana,
Ehe. Kwa hivyo majini wakasema Mungu hana nani?
hana mtoto.
Baada ya kukatazwa na nani?
Na wala katazwa na Yesu huko Muhammad
Wakaenda kumdanganya nani? Na kumbe ni wale majini hawezi pata nini?
hawezi pata uzima.
Na wakasilimu wakawa wa dini gani?
Waislamu
Kwa hivyo mahali majini wataenda ndio Waislamu watafanyaje?
ndio wataingia.
Mika Yuda 1:6.
Yuda 1:6.
Majini mahali wataenda ndio.
Mwalimu, habari ndio muhimu.
Yuda 1:6 mahali majini wanaenda, hapo ndio Waislamu wanaenda, kwa maana imani ya majini ndio imani ya Waislamu. Twende vitu.
Naona jamaa ameanza kutingika mguu sijui. Inasema hivi, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakaacha makao yao yaliyowahusu, ameweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ili kwa hivyo majini wamewekewa wahukumiwe siku ya na majini na Waislamu wana imani.
ya mwisho. Moja
Kwa hivyo mahali majini wanaenda ndio Waislamu wanafanyaje?
ndio wanaingia
Akakuja akasoma 30:30 Qur'ani akasema, si unaona hapo imetaja Waislamu. Katika Kiarabu hakuna jina Uislamu hapo. Nichukulia hiyo bibi Qur'ani nyingine hiyo.
hivi.
40:40.
Oh, hii 40 40.
Na katika Kiarabu kama yeye ni msomi wa Kiarabu, asome hiyo katika Kiarabu, atoe jina Muislamu hapa tuone.
Subutu, mwenye kutenda uovu atalipwa ile sawa na uovu wake, naye anayetenda mema akiwa mwanamume au ni mwanamke, naye ni muumini.
Thubutu. Ehe. Ndio. Si Muislamu.
Hakuna neno Muislamu, hakuna.
Hakuna. Kumbe ni wale wanafanyaje?
Ni kiraka wanaongeza, wanaongeza Muislamu hapa.
Kumbe wanaongeza nani? Funika hapo. Sasa alafu mwalimu wangu nikaja ni makoma akasema hivi, ati hakuna haja ya kutusi mtu.
Tumefunika.
Kwenye hizi vitabu hakuna matusi. Kwenye hizi vitabu hakuna matusi.
Naam.
Ile ambayo tunafanya ni kusoma vitabu.
Vitabu.
Nichukulie hiyo asili ya majini kwanza.
Ndio hii hapa.
Nipe ukurasa wa 20.
Ukurasa wa 20 inasema, ni bahati mbaya ya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa katika jitihada za kumweza shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Inasemaje? Ni bahati mbaya kuwa ehe, ndio, ehe, twende maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo shetani ni wa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo shetani ni wa dini gani?
Muislamu.
Nipe 49:10.
Inasema,
Kwanza niangalilie hiyo kitabu kimeandikwa na nani?
ikimeandikwa na Muislamu Dr. Ahmed Sakir.
Dr. nani?
Ahmed Sakir.
Kwa hivyo ni kitabu cha kina nani?
Ni cha wajomba wa
Majini wote na shetani ni wa dini gani?
Waislamu.
Nipe 49:10 Qur'ani.
Inasema, na kwa hakika Waislamu wote.
Inasemaje?
Ni nani?
Ni brothers, ni ndugu.
Kwa hivyo Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Na shetani alisilimu akawa nani?
Alisilimu. Muislamu.
Na Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Kwa hivyo Waislamu ni ndugu wa nani?
Ting ting ting, shetani.
Sasa shetani ataingia kwenye uzima. Alafu akakuja akasema hivi, ati Yesu alisema ya kwamba anaomba msamaha.
Naam.
Yesu alikuwa anafundisha Wakristo wanaomba msamaha. Wakristo hawakatai, wanafanya dhambi, wanaomba msamaha. Naye Muhammad anafanya dhambi, anaomba msamaha. Lakini Yesu amefanya dhambi ama hajafanya? 8:46 Yohana.
Inasema Yesu anasema, ni nani miongoni mwenu alishuhudia ya kuwa mimi nina dhambi?
Hey. Yesu anasemaje? Ndio. Hey. Kwa hivyo Yesu ana nini?
Hana dhambi.
Akakuja akasema hivi, yule ambaye ni mtakatifu peke yake ni Mungu. Yesu si mtakatifu. Wewe labda uandike Qur'ani yako 19:19 Qur'ani.
Inasema
Yesu ni mtakatifu kwa mujibu wa Qur'ani. Twende vitu.
malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ehe. Ni nani? Ili hey. Ehe. Kwa hivyo mwana wa Mariamu ni mwana nani?
Mtakatifu.
Ambaye ni nani?
Yesu mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu ni nani? Lakini Muhammad ana nini?
Ana dhambi.
Na ndio Muhammad anasemaje? Hajui atafanywaje. Kwa hivyo wachana Muhammad kuja kwa Yesu. Mwalimu wangu, wote ambao wanafuata Muhammad, nipe hiyo Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 533.
Naam.
Wote ambao ni wafuasi wa Muhammad, Muhammad atuambie wataenda wapi?
530
Hatutauliza kwa mtu mwingine, tunauliza Muhammad mwenyewe. Muhammad, Waislamu ambao wanakufuata wataenda wapi? Tupe habari.
inasema ukurasa 533. Nimeipata hapa chini, inasema hivi
Inasemaje?
1 2. Anavyosema Mtume Muhammad, wataleta watu katika umma wangu
Wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto, huku left, upande wa kushoto.
Wapi? Wapi? Na unaona amekaa wapi?
Amekaa left, upande wa kushoto kupelekwa motoni,
Watu wale nani? Kwa hivyo watapelekwa upande wa kushoto wapi?
motoni.
Tumuulize Yesu. Yesu, ni wewe utawapeleka ama ni nani? 25:41 Mathayo.
25:41 Mathayo.
Muhammad amesema watu wote wanamfuata yeye Muhammad watapelekwa upande wa kushoto motoni. Tumuulize Yesu, wewe Yesu ndio utafanya hiyo kazi ama ni mwingine? Tupe habari.
Inasema kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
Yesu atawaambia wale walioko upande wake wa kushoto,
walioko left, ondokeni kwangu, mliolaaniwa, mwende katika moto, moto wa milele.
nini? Mumende wa nini? Kwa hivyo Yesu atawaambia watu wote wa kushoto waende wapi?
Waende fire
Na Muhammad amesema ni watu wake.
wako wake watu wake.
Unaona, ndio Muhammad akakuja akampea Yesu maisha yake. Sasa wewe ukitaka kuokoka upate uzima unaenda kwa Yesu. Mwalimu wangu akakuja akasema hivi, hata huyu Yesu ambaye tunamfuata kwa sababu anaitwa mwana wa Mungu, watu hawezi kupata uzima kwa sababu ya hiyo.
Naam.
Na nataka niulize Biblia, ni kweli lazima hawa waamini hivyo ndio wapate uzima ama si kweli? 3:36 Yohana.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima,
Ndio. Na mada ya siku ya leo inazungumzia uzima wa milele. Wale ambao wanamwamini mwana watapata nini?
uzima wa milele.
Wale hawaamini mwana hawatapata.
Hawatapata uzima,
Hawa Waislamu wanamwamini mwana, kwa hivyo hawatapata nini?
wanamkataa uzima.
Na ndio nikauliza andiko kwenye Qurani kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, wapi andiko Waislamu watarithi uzima? Wewe umekuja ukatoa mnaenda peponi. Nataka niulize hiyo pepo mnaenda itakuwaje? 15:47 Qurani. Hiyo sio pepo ya Mungu, hata watu hawezi kuingia hiyo. Hebu sikia.
47:15 inasema hivi, mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi.
Inasemaje? Yaani mfano wa pepo nani? Yaani pepo ambayo Waislamu wanaenda itakuwa hivi.
47:15 mwalimu wangu.
47:15.
Nilikuwa kwa nyingi. Inasema hivi, itakuwa hivi, imo mito ya maji isiyovunda, mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi,
Ndio. Kuna mito ya maji isiyofunda. Ya nini? Kwa hivyo huko kwenye pepo wanaenda kuna mito ya nini?
ya ulevi.
Kwa hiyo sasa hiyo mito ya ulevi inapatikana kwa pepo ya nani? Qur'ani 5:90.
5:90
Si ya Mungu hiyo pepo. Pepo ambayo ina ulevi, hiyo ni pepo ya mwingine. Sikia ni nani huyo?
inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa kuomba sio kwa Mwenyezi Mungu na kutazama mishare, kupiga ramli na vinginevyo, hayo ni uchafu na ni katika kazi ya shetani.
Waislamu. Nini? Ulevi na kamari Ndio. Safi. Kumbe ulevi ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Na kwenye pepo Waislamu wanaenda kuna nini?
Kuna ulevi ya shetani.
Na ni kazi ya nani? Kwa hivyo hiyo pepo mnaenda ni ya nani?
Ya shetani.
Ding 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 ding.
Ndio hiyo.
Wakati hapo. Mwalimu wangu, naona kama nataka kubatizwa ama namna gani?
Anashangaa maandiko sijawahi ona msikitini miaka yote.
Endelea tu mwalimu.
Sasa mwalimu wangu, tunakuja tunawasaidia Waislamu.
Naam.
Akakuja akatoa 19:71 Qur'ani. Naomba hata mtoto mdogo ambaye ako hapa asikie ile andiko, tuambiwe hiyo andiko inaambia kina nani. Tupe habari yake.
Kuna dakika moja nasema, wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika nyinyi.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ukiambiwa utaifikia, utafika ama bado?
Utafika mwalimu.
Utaifikia hiyo nini?
Utaifikia jehanamu.
Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa hakuna yoyote ataingia nani?
Hakuna yote ile mwenye kuifikia jehanamu.
Kwa hivyo Waislamu wote wanaingia wapi?
Jehanamu
Na ndio Muhammad akasema wako upande wa nini?
wa kushoto motoni.
Moto. Kujeni kwa Yesu mpate uzima. 14:6 nimalizie hewani.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia
Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Maliza.
Mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Ila kwa hivyo Waislamu wote muaminini Yesu, muito wa Kristo, mpate uzima. Mkifa mkiwa Waislamu jikoni, sikula chips kuungua.
Abdurrazak, naona unaona yule amaliza kwa wakati wako. Wewe pia naomba ukiona mwenyekiti hapo unasimama tu. Sawa eh? Haya, karibu dakika 10.
Unajua mimi nataka kumsaidia huyu, hajatoa andiko inasema Wakristo, anaongeza tu. Hebu soma hiyo 17:1 imesema Waislamu, unaongeza maneno. Unajua kama wewe ni msomi, twist kwa nini? Usiongeze, utaonekana wewe hujui lolote hivyo.
Inasema 19:71 Qur'ani
Yes. 71. Ati hapo imesema Waislamu nana motoni.
inasema hivi mwalimu,
Unataka kufurahisha furahisha watu wadanganye kwa hiyo. Ehe.
wala hakuna yoyote katika nyinyi
Soma vile imeandikwa. Hata Muislamu hafai kuongeza Biblia, soma vile imeandikwa.
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Hapo imeandikwa jina Waislamu ama imesema nyinyi? Sasa wewe unasema nyinyi. Na mimi nikitoa kwa Biblia iseme nyinyi wa Kristo kwa Biblia hapo. Ndugu yangu, kwanza elewa umetoa huyu ametoa kwanza, huyu alikusaidia huyu mwalimu huyu. Alitoa Qur'ani 67:17 akasema Mungu yuko wapi? Yuko wewe sala ya fasi hiyo soma. Inasema amintu man fi samai. Amintu man fi samai. Soma andiko hiyo.
67
Aya 17 18. Sikia, kuna bracket pale ameweka fasi kubwa. Wewe unasoma tafsiri hujui Qur'an.
inasema 67:18 Qur'ani
Sio Mungu yuko, ni ufalme wake.
67:17 Suratul Mulk.
Ndio.
Au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni?
Soma usiruke.
Ufalme wake.
Unasikia? Kwa hivyo huko mbinguni ufalme wake, imetumika neno ufalme wake hapo walikuwa kificha. Ndio sasa. Acha. Waislamu takbir. Kwa hivyo hapa ni ufalme wake, si yeye mwenyewe physically, ni ufalme wa Mungu huko mbinguni ufalme wake. Lakini yeye akaa mbinguni, Mwenyezi Mungu akae mbinguni kukaa ni ufalme wake. Kwa hivyo usisema Mungu anatoka huko, hapana, hawezi kutoshia mbingu. Kwa sababu gani? Kitabu cha fungua Biblia kumi na ngapi? 16 kama sijakosea, Nyakati wa Pili 16 ngapi? 8. Hiyo andiko siku mingi bana. Nyakati wa Pili sio hiyo, ngoja kidogo nikumbuke tu, ambaye inasema mbingu na mbingu na mbingu hazimtoshi Mungu, hawezi kaa mbinguni, haimtoshi hii mbingu bwana. Mwanzo 1:1, hata kuna andiko nyingine.
Kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Chap chap. Nikuulize, wewe unasema Mungu anakaa mbinguni. Hapo mwanzo, in the beginning God created the heavens and the earth. Where was he before he created the heavens? Where was he? Alikuwa hana mahali ingine. Kwa hivyo kabla ujenge nyumba, lazima kuna mahali ingine unakaa ndio uende uame kwa hiyo nyumba. Wakristo, haleluya! Kwa hivyo Mungu akae mbinguni, ulikuwa unawadanganya anakaa mbinguni. Kwa hivyo kabla hajaumba mbingu, si kuna mahali alikuwa anakaa? Mbingu ni ya juzi. Wewe usifanye Mungu kama hana makao, aende mbinguni kufanya nini? Kwa hivyo Mungu akae mbinguni wote. Waislamu takbir.